Hello, leo nakwenda kuwaletea njia rahisi ya kuingia Sweden. Sweden iko kwenye kundi la Schengen, kwa hiyo sikiliza video hii mwanzo mpaka mwisho ujue ni njia zipi zitakufanya wewe uweze kuingia Sweden. Kwanza kabla ya kusikiliza video hii, bonyeza alama imeandikwa subscribe, share, like, comment, share kwa wengine ili waweze kujifunza vitu vizuri. Kwa hiyo sikiliza video hii usiishie njiani. Nakwenda kuletea njia ya kwanza itakayo kufanya wewe uweze kuingia Sweden. Njia ya kwanza ni njia ambayo itakuwa rahisi, ni njia ambayo work permit, ukipata mwajiri, yani ni visa ya kazi. Hii pia ni njia rahisi sana. Kama unatamani kuingia Sweden, tafuta kazi, apply hapo. Kwa hiyo hii ni visa inaitwa work permit, itakusaidia kupata kazi kirahisi na utakwenda na utapatana na mwajiri wako, atakuandalia kila kitu, atakupa kazi rasmi, na hii njia inatumiwa na watu wengi. Kwa hiyo njia ya visa ya kazi itakusaidia wewe ili uweze kupata visa kirahisi kuingia Sweden. Njia nyingine ya pili itakayokusaidia wewe ni visa ya masomo. Wale ambao wanakwenda kusoma, kama ukipata sponsor, ukipata visa ya nani ya masomo itakusaidia wewe kuingia Sweden. Kwa hiyo ukiitumia hii njia, tumia yani apply chuo mbalimbali, vyuo mbalimbali, taasisi mbalimbali zitakusaidia wewe uweze kuingia Sweden. Ni visa ya masomo. Njia ya tatu, kupata mwenza. Kumbuka nishaleta website mbalimbali ambazo unaweza ukaapply sio ukaapply, yani hizi website ambazo unaweza ukazidownload kama vile Tinder, OkCupid, ziko nyingi wanaozijua zile. Pia zile ukizidownload ukilipia pale ni njia rahisi, itakupa mtu unaweza ukaingia Sweden kirahisi. Hii ni njia ya kupata mwenza, au kama una mke au mume huko Sweden atakusaidia wewe kuweza kuapply visa ili uweze kuingia Sweden. Visa nyingine ya nne, njia rahisi ni visa ya kutembea. Hii visa ya kutembelea ndugu ni yani, unaweza ukatembea kwa biashara, unaweza ukaenda kutembea kwa sherehe au harusi au mkutano. Kuna wale ambao unaweza ukaapply kazi kwa njia ya mkutano. Hizi kuna jinsi ya kujaza fomu ili uweze kwenda kutembea kule kwa njia ya mkutano. Kumbi mbalimbali itakusaidia wewe. Visa kutembea, na anayetakiwa kukualika ni yule mtu ambaye ana vibali vya kuishi Sweden. Kama mtu una vibali rasmi vya kuishi Sweden, unaruhusiwa kumwalika mtu yeyote. Kama hauna vibali, hauruhusiwi kumwalika mtu yeyote kukutembelea. Yani kukutembelea. Kwa mtu kama una vibali, una uraia wa huko, ni rahisi sana wewe kumkaribisha mtu aliyeko nchi mbalimbali aweze kukutembelea wewe. Na kumwalika mtu uwe na vigezo vya aina nyingi. Wanaangalia mshahara wako, nyumba yako unayoishi na vyumba vingapi. Usichukue mtu kamkaribisha mtu una chumba kimoja, hairuhusiwi. Kwa hiyo wanaangalia maisha yako jinsi unavyoishi, wataangalia benki statement yako na mshahara kiasi gani. Je, unaweza ukamudu huyu mtu kama umemwalika ndani ya wiki 2 au umemwalika ndani ya mwezi? Je, mshahara wako utamtosha kumlisha? Je, mshahara wako utamtosha kumhudumia mahitaji yote atakayo kuwepo hapo? Wakiona kiwango chako cha mshahara ni kidogo, hutoruhusiwa yani huwezi ukampa visa. Lakini wakiona kiwango chako cha mshahara ni kikubwa, unaweza ukamruhusu kuingia, yani utampa visa ya kukutembelea. Hizi ndio vigezo ambavyo unaweza ukaingia Sweden. Pia Sweden iko kwenye kundi la Schengen kama nilivyosema. Kuna nchi nyingi sana. Ukiingia Sweden utaingia Ujerumani, utaingia Norway, utaingia Romania, utaingia Hungary, utaingia nchi ziko nyingi sana. Nilishazihesabu ziko nchi kama 29 hivi. Ambao ukiingia nchi moja hapo ni rahisi kutembelea nchi zingine bila kuwa na visa. Ni wewe tu na pasipoti yako na wanaangalia mfuko wako. Unatoka Sweden unakwenda Norway. Je, mfuko wako unaweza kukizi kwenda nchi nyingine? Kwa hiyo wanaangalia uwe na pesa kiasi ambacho kitakusaidia wewe uweze kuingia nchi nyingine.
Hii ndio maana ya Schengen, imejumuika nchi 29 ambazo zitakusaidia wewe kutembelea nchi zote hizo. Kwa hiyo najua mmenisikiliza. Hii ndio njia rahisi ya kuingia Sweden. Kwa kama unataka kuingia kwa njia ya kazi, unaweza ukatafuta kazi hapo mbalimbali uka-apply, ukaingia website nyingi sana. Unaweza uka-apply, ukatafuta kazi na ukapata. Asante kwa kunisikiliza, najua mmenielewa. Kwa hiyo kama unatamani kuingia hizi nchi, angalia hapo video zangu uweze kujifunza vitu. Asanteni kwa kunisikiliza.